Leo mtazamaji wa Center Zone Plus TV, leo ni siku nyingine ambapo pia tumepata nafasi ya kuweza kukutana na sister yetu ambaye siku ya jana pia tulizungumza naye kuhusiana na mechi ya jana ambapo jana walicheza Yanga dhidi ya Al Hilal kutokea pale nchini Sudani, lakini jana yeye alikunjua nafsi, aliwapa goli mbili Yanga, lakini matokeo yake aligeuka. Zile goli mbili ambazo Yanga walitakiwa washinde zika zimewageukia wenyewe. Yanga wakafungwa jana goli 2-0. Sasa siku ya leo mtani anacheza, mtani wa Young African ambaye ni Simba, leo anakichapa dhidi ya Bravos. Je, leo Simba wanatoboa ama ni vipi? Mambo vipi dada? Tangu jana.
Nzuri.
Kwema kabisa.
Kama kawa.
Leo wenyewe mnacheza.
Ndio.
Ndio. Leo kikosi cha Simba kwa jinsi ambavyo unakiangalia leo mnashinda goli ngapi?
Tatu.
Goli tatu.
Ndio.
Twende.
Yaani leo sasa. Yaani leo ndo wanaume wanacheza.
Wanaume wanacheza.
Ndio. Ile ubaya ubwela leo nalibadilisha ili neno naita ubaya ukwiru.
Ubaya ukwiru.
Naita ubaya ukwiru, naitwa ASK. Ubaya ukwiru, mtoto wa Kigoma mimi.
Ndio, ndio.
Ujiji moja.
Ndio, ndio.
Nadhani darasa naona huko.
Haya, nani mechi ya jana ya mtani alivyofungwa, unahisi labda pengine makosa yalikuwa ni wapi?
Kosa nililoliona kama mzalendo, ushirikiano wachezaji walikuwa hawana.
Ndio.
Yaani kutoa ushirikiano. Sasa kama ushirikiano haupo katika wachezaji, kwa lazima mpoteane uwanjani. Halafu vile vile wasizoee tu kucheza mchezo mmoja. Waangalie hizi counter attack mbona zinawakosti.
Ndio.
Kwa hiyo hizi mambo ya penalty mnampa Mobeto ndo shida inawakosti Yanga. Lakini mbaya zaidi Aziz Ki, mimi naomba tubadilishane jina.
Ndio. Ndio.
Yeye aitwe Aziza Kasanga afu mimi niitwe Aziz Ki. Ni hivyo tu.
Kwa nini mbadilishane jina? Kwa nini?
Simuelewi elewi kwa sasa, lakini fomasi yake ni nzuri. Yaani yuko vizuri sana. Sasa hapa kati hapa naomba mchezaji awe kambini. Lakini ukitoka nje ya kambi unaenda kutumika. Na ukishatumika uwanjani hakuna kitu mzee. Mchezaji yoyote.
Nini Aziz Ki?
Aziz Ki, rudisha fomasi yako.
Ndio.
Ndio. Mimi ni timu nyingine, ni mwana Simba, lakini huwa napenda sana kufuatilia wachezaji.
Ndio.
Kwa hiyo yeye ni mchezaji mzuri, aachane na habari za mademu. Mademu wapo tu. Mzuri alikuwa dada yake Yesu, Sembuse Mobeto. Kwa hiyo arudishe fomasi yake, wasiokoe nani timu hapa Tanzania. Tanzania ni timu mbili tu, Simba, Yanga. Tofauti na hizo tusidanganyane jamani, hao wengine unafiki tu.
Au sio? Kwa leo
Kuna maskini huwa wanasindikiza matajiri. Sasa hii hizo timu zingine wanasindikiza Simba na Yanga ndo matajiri Tanzania.
Okay. Kwa leo
Situangushe tatu.
Bravo si unamweza?
Tamuweza tu. Tuliweza Al Ahly. Sembuse yeye ana nini? Bwana.
Hakika.
Ni kuku wa kwetu manati ya nini?
Ngoja basi tuangalie kitu itakuwaje.
Sio mbaya. Kama nilivyoombea wale, basi kwetu isigeuke. Jamani mnanisikia nyinyi wana Simba, mnanisikia? Leo tatu, matairi ya bajaji yatoke.
Ndio.
Tatu.
Asante sana. Okay, mtazamaji wa Center Zone Plus TV, bana ni sister ambaye siku ya jana pia tulizungumza naye, lakini hakuwa na moyo mgumu sana. Jana Yanga aliwapa goli mbili. Aliwatabiria mema kwamba watashinda goli mbili, lakini bahati mbaya goli zikageuka zikaenda kwa mtani. Mtani akapigwa jana goli mbili. Sasa siku ya leo ametabiri tatu, goli tatu. Mnyama leo anagonga goli tatu. Sasa tuweze kujua mechi ndio itaamua kama atashinda goli tatu ama ni vipi. Naitwa Bahati Mkulila, lakini nyuma kamera niko na Mwape Brand.